Wakati wachimbaji wa madini ya viwandani nchini wakidai wamiliki wa viwanda vya ndani wamekuwa wakinunua malighafi kutoka nje na kuwapunja kiasi cha fedha wanapouziwa bidhaa, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amewataka kuwa waaminifu. Hiyo ni kutokana na kile alichokieleza kuwa baadhi ya wachimbaji wa madini hayo ya viwandani wamekuwa wakichanganya bidhaa zao na michanga. Akitoa kauli hiyo jana katika mkutano wa wachimbaji wa madini ya viwandani katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, Dr. Biteko aliwataka wachimbaji wa madini ya viwandani kuuza madini yenye ubora wake.
Mwenyekiti wa bodi ya STAMICO, mambo haya myasimamie vizuri, kwa sababu wajibu wa kumlea mchimbaji mdogo sio wajibu wa hisani, ni wajibu wa kisheria ulioianzisha STAMICO. Ni wajibu wako na shirika lako, mlifanye kwa bidii. Na kwa kweli kwa hatua hii ninawapongeza sana kwa hatua kubwa mlioifikia. Mwisho, singependa nichukue muda mrefu, naomba niwashukuru sana sana washiriki wote mliokuja kwenye mkutano huu. Nikushukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Dastan Luka Kitandula na waheshimiwa wabunge wote mliopo. Sijui waheshimiwa wabunge wengine wako wapi, naomba wasimame kidogo. Jamani, naomba tuwapigie makofi waheshimiwa wabunge hao. Mimi napenda kusema ukweli. Kama kuna jambo jipya tunalifanya kwenye sekta ya madini, maelekezo ya Mheshimiwa Rais namna bora yasimamiwe na yafike mwisho, waheshimiwa wabunge wanatusaidia sana kabisa. Na nasema hivi, wakiwepo hapa na wengine wako Dodoma, hawa wamesafiri usiku usiku kuja kukutana na ninyi ili wasikilize serikali inafanya nini kwenye sekta ndogo ya uchimbaji wa madini ya viwanda. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Kazi hii mnayoifanya ni kwa ajili ya kuisukuma mbele sekta yetu hii ya madini. Pili, niwashukuru sana bodi ya STAMICO na management yenu kwa ubunifu wa kuendelea kuimarisha shirika letu. Shirika la Madini la Taifa, wengi mnafahamu lilikuwa na hali mbaya. Sasa hivi linapiga hatua kubwa. Tumetoka kwenye utegemezi wa kusubiri fedha kutoka serikalini, sasa linajiendesha lenyewe kwa fedha za ndani, limeanzisha miradi mikubwa, linashindana na makampuni makubwa kwenye zabuni mbalimbali. Ubunifu huu ambao STAMICO mnao, naomba muendeleze. Na Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyinyi. Alichoniambia siku moja ni kwamba anataka kuona mnakuwa zaidi, malengo mliojiwekea mnayafikia. Kama mmejipangia kusanya bilioni 75 mwaka huu, imani yetu ni kwamba mwakani mtakusanya zaidi, na Mheshimiwa Rais yuko tayari kuwasupport. Na mimi kama waziri ambaye ni msaidizi wake, jicho langu litakuwa karibu na ninyi kuhakikisha kwamba changamoto mnazokutana nazo tunaziondoa. Kwa wachimbaji wa Tanzania mlioko kwenye ukumbi huu na wale mlio nje ya ukumbi huu, muda ndio huu, hakuna muda mwingine. Anayedhani ana muda wa kutosha kufanya jambo atalifanya kesho, anajichelewesha mwenyewe. Fanyeni sasa. Ninafahamu yako maeneo mengine ambayo mnahitaji kupatiwa kuchimba, watu wa Ludewa na maeneo mengine kwa ajili ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Nataka niwaambieni commitment ya serikali ni kuleta uwekezaji mkubwa, lakini na kuwasaidia wachimbaji wadogo na wao waweze kunufaika. Tunataka tuwaone wachimbaji wadogo wengi zaidi wanaongezeka kwenye mnyororo wa uchimbaji, uongezaji thamani, lakini mwisho wa siku uchumi huu unakuwa kwao, na kwa hivyo taifa lenyewe liweze kunufaika. Nataka niwaambieni, utumieni mkutano huu kueleza kero zenu bila kuona muhali wala kutokuogopa mtu yeyote. Yasemeni. Mimi naweza nisiwepo hapa, lakini watu wangu watakuwepo hapa. Tutachukua kila mtakachosema ili tuweze kuboresha sekta yetu. Mkikua nyinyi, taifa limekuwa. Tumetoka 4% ya wachimbaji wadogo kuchangia kwenye makusanyo ya nchi, mmetufikisha 40%. Wanaostahili pongezi hizo ni nyinyi wachimbaji wadogo mnao riski na kuweka hela zenu kwa ajili ya kuwafanya Watanzania wapate zaidi. Lakini ndani ya uchimbaji mdogo, wachimbaji wanawake na watu wenye ulemavu kwa maana ya makundi maalum, changamkieni fursa. Sisi serikali kazi yetu ni kuwaunga mkono. Na nataka niwaambieni mahali popote ambapo mnatishwa na mtu, mnasumbuliwa na mtu, tuambieni. Wanawake tembeni kifua mbele, watu wenye ulemavu tembeni kifua mbele, chimbeni, lipeni kodi. Na maeneo mengine, mwenyekiti wa tume ya madini huko hapa, wapatieni wenye ulemavu, wapatieni na wanawake.
Equipment Limited kupitia kampuni yake ya ukodishaji wa mitambo ya A-Rental Machine ni miongoni mwa waliosaini makubaliano ya STAMICO kwa ajili ya kuwasaidia na kuwainua wachimbaji wadogo wa madini kwa kuwakodishia mitambo. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa masoko ya mawasiliano wa kampuni ya GF Slam Karmal Amesema wamegundua wachimbaji wengi wadogo hawana mitaji ya kuweza kununua mitambo. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa kampuni GF Salman Kamal amesema wamegundua wachimbaji wengi wadogo hawana mitaji ya kuweza kununua mitambo.
Mikataba iliyokopo tutakuwa tunawakodishia na kuwauzia mitambo kwa bei nafuu na kwa masharti rafiki. Tunaona kama sekta la madini kuna vitu vingi vya kujiendeleza, na kwa kuwa tumeingia nao mkataba, sisi tutajitahidi kuwapa mitambo iliyokopo ni bora, lakini zaidi ya hiyo tunategemea kufanya training kama alivyosema MD wa STAMICO, watakuwa wanafanya training kwa ajili ya kuelewa jinsi ya kutoa haya madini vizuri. Sisi hapa tutaungana nao kwa kutoa training kwa ajili ya mashine zetu kwa operator, wachimbaji waliokuwa wanatumia. Lengo ni kwamba sisi tuendelee na tuwe kwenye uchimbaji wa kisasa kwa sasa hivi. Tunashukuru kwamba tumepata fursa hii leo. Tunaona kwamba kwa hizi meeting au events iliyokuwa zinafanyika, tunategemea kuna mafanikio makubwa sana. Kama tunategemea kwamba sekta ya madini iwe inatoa mapato ya 10% katika Tanzania, basi hapa sasa nadhani tupo kwenye nafasi sahihi kwenda kwenye lengo letu kubwa. Ndio.
Tunakushukuru sana. Majina kwa mara ya mwisho.
Asante, asante. Kwa majina naitwa Salman Karmali, kama nilivyosema ni mkurugenzi au afisa masoko kutoka kampuni ya GF Trucks and Equipment Limited. Asanteni sana.
Hivi sauti.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima.